Mimi naitwa Ramadhani Salumu.
Mchezo wa leo umeutazama,
Mchezo nimeutazama kweli, mchezo mzuri, wamekamiana kweli, lakini kwa hii goli aisee, hamna, sijalizika nalo kabisa.
Hujalizika nalo, limeingia kwenye nyavu, lakini
Lakini goli limepigwa ni kimazembe mazembe yani.
uzembe ulikuwa ni wa Azam sasa hapo.
Sasa pale bado hata maandalizi hajakaa vizuri, watu waishatupia nyavu tayari.
Kiutaratibu nafikiri pale kilitakiwa kifanyike nini?
Pale sio kwa unatakiwa kocha pale ndo anania waweke watu vizuri, alafu nani waruhusu nani apige. Sasa imepigwa kabla.
Kwa hiyo unataka kusema Simba wambebwa?
Wamebebwa hapo. Hapo wamebebwa kabisa. Yaani goli la kimazembe mazembe kabisa hilo.
Waambie mashabiki wa Simba hapa mmebebwa.
Yaani hapo wamebebwa mashabiki wa Simba.
Inaonekana mlikuwa mnategemea labda mtakutana na fainali na Simba.
Tulikuwa tunategemea tunamtaka Simba, lakini sasa goli limekuja kimazabe mazabe hilo hatujali. Yaani bora hata amekuja aje tuje tumnyooshe vizuri.
Kuelekea katika fainali nafikiri mchezo utakuwa namna gani?
Mchezo utakuwa mzuri. Mchezo utakuwa mzuri na tutakuwa tumejipanga vizuri.
Uogopi tena watabebwa?
Hapo lazima tuwatupie tu, hatuna hata wasiwasi nao.
Labda ukipata nafasi ya kuweza kuambia mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Mashabiki wa Simba wasije na matokeo. Wasije na matokeo ndio cha muhimu.
Wenzako wa Yanga unawaambiaje?
Mashabiki wa Yanga wanategemea dakika 90 zinapoisha tunachukua mwali huyo.
Kwa majina naitwa Paulo Materu.
Umeutazama mchezo wa leo
Mchezo wa leo ulikuwa mzuri sana, hasa kwa upande wa Simba walikuwa wanapeleka mashambulizi mazuri sana. Azam kashindwa kuhimili mikiki ya Simba.
unafikiri kuhusiana na goli imeonekana kama lina utata, wewe unalizungumzaje goli?
Lile goli halina utata, maana wachezaji wa Azam waliweka mawazo yao kwenye kulalamika zaidi. Baada ya kuangalia mpira, ndo hapo baada ya kuangalia mpira wakaweka mawazo yao kwenye kulalamika zaidi. Ndo hapo move imepigwa, Miquissone katia kamba ndani.
Lakini kikawaida kwenye mpira refa inatakiwa wapange wachezaji, kuonekana kama mpango wachezaji.
Sio lazima kupanga pale timu inapoteji matokeo haraka haraka inakuwa kama ni kupoteza dakika. Kwa hiyo lazima timu pinzani ambayo ianzishe mashambulizi haraka haraka.
Pressure ilikuwa kubwa sana leo, nafikiri tatizo lilikuwa ni nini?
Pressure haikuwa kubwa sana, tatizo nao uwanja sio mzuri. Ndio maana Simba na mfumo wake wa kucheza wa pasi kashindwa kucheza mfumo wake, kwa hiyo ikabidi aforce mfumo wa counter attack.
Na ukizungumzia mchezo wa fainali sasa, maana mnaenda kukutana na Young Africans, unafikiri utakuwa mchezo wa namna gani?
Finali itakuwa ngumu, maana zile timu ni dabi, huwezi kumzungumzia upande mmoja. Zile ni timu mbili mahasimu na zinajuana. Ila kwa mimi hapa ni mshabiki wa Simba na naipa Simba nafasi ya kushinda katika hiyo finali.
Ukipata nafasi ya kuwakera mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Mimi naambia Yanga katanguliza kuni, moto unakuja.
Mimi naitwa Otieno Oscar Onyango.
Mchezo wa leo umeutazama, umeona mchezo wa namna gani?
Mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri, timu zote zilikuwa zimekamia, kila timu ilikuwa inahitaji matokeo. Aloshinda kashinda.
Kuhusiana na goli sasa, imekuwa lina utata, wengine goli, wengine sio goli, wewe unasimama wapi?
Unajua utata unakuja kwa mfano kama mipira yetu ya Kitanzania haijafikia kwenye mipira kama ya wenzetu wa Ulaya ya kisasa. Na goli limefungwa kwa staili ya mipira ya kisasa kiulaya Ulaya. Umeona eh? Sasa asilimia ya mashabiki wetu wengi hawaoni magoli kama yale kwenye mechi kama hizi za Simba na Yanga. Lakini kwa sisi tunaoona magoli kama yale, ile ni goli halali.
Kiutaratibu labda mwamuzi itakiwa afanye nini pale baada ya faulu kutokea?
Mimi nilichokiona nimeona wachezaji, kwa sababu wakati Bruce Kangwa anacheza faulo alikuwa yupo na Idinado. Wakati anacheza faulo Bruce Kangwa, refari alielekea eneo ambalo yeye kacheza faulo. Kwa hiyo wale wote wawili walimfuata refa kumlalamikia kwamba bwana, shida nini, mbona sio faulo? Kwa hiyo eneo lile lote waliotoka wakaacha space ambayo Simba akaa hana namna tu ni kufunga peke yake na kipa, goli rahisi sana lile.
Kwa mashabiki ambao wanasema sio goli sasa, unawaambia
Kwa mpira wetu wa Kitanzania, kwa mimi kama mimi, lile goli naona lina utata, linaleta utata kutokana na marefari wetu hao, kwa sababu magoli kama yale hatuyaoni Bongo.
nani alaumiwe hapo?
Kulaumiwa refari sio mwingine, kwa sababu wachezaji wa Azam walimfuata, walikuwa wanahitaji kujua kwamba faulo imetokeaje, wote wawili wakaacha space ambayo wachezaji wa Azam wana wa Simba wameenda kufunga tu kiurahisi kwamba wao na Mathias Kigonya basi.
Na Unafikiria fainali itakuwa fainali ya namna gani?
Finali itakuwa nzuri. Sisi kama Yanga tunasubiri mtu yoyote atakayekuja, angekuja Azam tunacheza naye, akija Simba tunacheza naye. Mpira anacheza kawaida na tunamsubiri kwa hamu.
Yanga inaonekana mnaogopa.
Sisi hatuna uoga kwa sababu hata ukiangalia mechi zilizopita muoga anaonekana. Muoga anaonekana.
Labda mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Mimi nawaambia tu wasubiri hiyo mechi ya finali Kigoma, tutajua mshindi nani.
Naitwa Hassan Kidwanga.
Umetazama mchezo wa leo unauzungumziaje?
Mechi ilikuwa nzuri japokuwa uwanja kidogo ulikuwa sio rafiki kwa timu zote mbili, lakini mechi ilikuwa nzuri na tunafurahi kupata fainali nzuri.
Ukizungumzia goli limeonekana mashabiki wanalalamika, wengine ni goli, wengine sio goli. Kwa upande wako umesimama wapi?
Ile ni goli halali kwa sababu sheria ziko wazi. Refa anapuliza filimbi moja. Filimbi moja, mnatakiwa wachezaji wenyewe mgadi, umeshaelewa? Akishapuliza filimbi moja, mkigadi anahesabu hatua, anahesabu kupanga ukuta. Ndo anaweza akaonyesha kwamba anapuliza filimbi ya pili. Unaona anainua mkono juu. Umeona? Kwa hiyo alichokifanya Simba, Morrison alianzisha haraka kati bado wachezaji wa Azam wanabishana na refa. Kwa hiyo ni goli halali, halina utata wowote kabisa.
Kwa kuelekea katika fainali, kwanza umefurahishwa fainali kukutana Simba na Yanga?
Of course, of course.
Labda tutengeneze utabiri hapa. Fainali unafikiri itakuwa ya namna gani na labda nani unampa?
Finali itakuwa ngumu. Kiukweli finali itakuwa ngumu, na kama unavyojua ile ni dabi. Na dabi siku zote matokeo huwa ni magumu. Haijalishi timu gani ni bora au timu gani ni dhaifu. Ila dabi ni mechi ngumu. Kwa hiyo finali itakuwa ngumu sana.
Kutokana na hili goli, labda mashabiki wa soka unawaambiaje?
Goli ni goli halali. Goli ni goli halali. Sema wajaribu kuzifuatilia vizuri sheria za soka.
Majina unaitwa nani ndugu?
Hashir Mwamba. Hashir Mwamba.
Mchezo leo umeutazama, umeona mchezo wa namna gani?
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini nashangaa Yanga tuna kelele kidogo, tunalalamika kwamba kwa nini wamebebwa, wanasema wamebebwa, lakini kama sisi tulikuwa tuna hamu na Simba, nafikiri ndio muda wetu mzuri kukutana nao mara mbili, kwamba tutamaliza ubishi pale ambapo tunakutana nao mara mbili.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mpira wa leo sidhani kama ulikuwa ni uko vibaya, ulikuwa uko poa.
na wewe kwa upande wako kuhusiana na hili goli unalizungumziaje?
Ili goli siku zote kiutaalamu, ili goli liko sahihi. Liko sahihi. Sema wengine wanalalamika kwa sababu ya ushabiki tu. Wanakuambia kwamba refa ameruhusu mpira kabla watu hawajajipanga. Sasa refa hawezi akaja akasema kabisa ni wapange hapa kati ashasema kuna faulo pale. Kwa hiyo watu itakiwa wacheze, wawe makini na ile faulo kwamba faulo ipo muda wote inaweza kapigwa hata kabla ya kutengwa mpira. Kwa hiyo ni wamezembea tu wenyewe.
Kwa hiyo kutokana na haya matokeo ya Simba kuelekea katika fainali, wewe umefurahishwa?
Mimi nimefurahishwa kwa sababu lazima tukutane nao watu ambao tunawasubiri na watu wa game ambalo linapendwa na watu wengi ni Simba na Yanga. Kwa hiyo nafikiri tutakuwa tuna muda wa kuwaona mara nyingi zaidi, sababu hapa tuna chance tena ya kukutana nao mara mbili. Kwa hiyo mimi nafikiri itakuwa ni burudani, tunasubiri burudani.
Tufanye kama unatabiri fainali.
Finali. Finali si finali, kwa kweli wanasema hivi, Mwambangozi hawezi kuvutia kamba kwa mwingine, atavutia kwake. Kwa hiyo mimi naamini tu watafanya tu vizuri Yanga.